Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini. Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini.
Alizaliwa Mererani huko Arusha kijijini na wazazi maskini fukara kajambanani. Umaskini ulifanya Juma sende darasani. Juma alikuwa mvumilivu, mchapakazi, nidhamu na utii kwa wake wote wazazi. Alitambua kuwa kwao masikini, alafu yeye kwao ndiyo festiboni. Wazazi wake ni wazee taabani, hawawezi tafuta chakula cha nyumbani. Jukumu hilo kalibeba Juma mgongoni, alibeba zege na kusukuma mikokoteni, aliuza mchicha na kufagia miferejini, alizibua vyoo na kubeba vinyesi hadharani, apate hela ya kukidhi mahitaji nyumbani. Umaskini ukazidi kwa nyumbani, chakula kule kawa pia tafurani. Juma akafikiri akapata jibu kichwani, kwa kuwa ye kazaliwa Mererani, akaona bora kujaribu machimboni. Wazazi wake hawakupinga asirani, tambiko kubwa likafanya kwa nyumbani. Juma kaondoka kelekea machimboni.
Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini. Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini.
Alipata tabu sana alipofika machimboni, chakula cha mashaka kitandani mgodini, ubabe, unyama na ukatili wa chimbaji. Hawana utu moyoni, kuwa na wako wao wao wanaona shwari, watakuchinja kama kuku ili wapate utajiri. Alivumilia hali ngumu machimboni, mtoto kiume kajikaza kisabuni. Mungu ni mtoaji siku zote, sio bahili. Ukijituma na muomba riziki kwako atabariki. Siku ya siku Juma Zari kamtokea madini Tanzania ndani ya shimo akaibua, akauzwa kwa mabosi milioni 600 na mshiko akakamata maskini ukatoweka. Je, umzanie ndiye siku zote, kumbe siye. Juma alipopata hera akawa kama sio yeye, akasahau alivyosukuma mikokoteni, hakukumbuka tabu alizopata machimboni. Wazazi wake akawaacha kijijini, Juma katoroka kelekea zake mjini.
Oh Juma, oh Juma. Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini. Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi zinavyomtuma. Alipiga pesa mingi Mererani, sasa kaishiwa anarudi mgodini.
Alipofika town akawa Juma Pereje, alipewa shikamoo hata kutoka kwa wazee. Starehe aliendekeza bila kuangalia mbele, alitumia pesa nyingi tena akiwa na wapambe. Alipanga royo pamove mpiki, alilipa milioni kwa siku, alichenji changu doa kila siku, aliolipa 100,000 moja kwa usiku. Pombe akajifunza paka kawa mlevi mbwa, alikupa kete bia akikukuta uko kaunta, akawa nalewa mpaka yeye anajitapikia, na akishazima upambe pesa bwana iba. Wazazi wake wadogo zake waliteseka kijijini, na Juma hakupeleka hata senti ya 50. Chenye mwanzo kina mwisho, chenye marefu kina ncha. Pesa kitoka bila kuingia, mwisho wake itaisha. Siku ya siku Juma pesa zikamwishia, wale wapambe wakaanza kumkimbia na wale changu dogo wakaanza kumcheka. Ukimwona Juma sasa hivi amechoka, kama hakupata M600. Kibaya zaidi Juma ameathirika. Nakumbuka alipotoka baada ya pesa kumwishia, eti anarudi kijijini, wazazi magoti kuwapigia.
Acha tulia pepelewe Juma, akili zake jinsi